Tunasoma Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka 6, nayo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nao umekufa. Wewe uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana si kuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa. Na sote tuseme amen. Nazungumzia the dead church au kanisa ambalo limekufa. Amen. Hiki ndio kitabu pekee ambacho Mungu aliamua kutozungumza na watumishi wake na makanisa yake akitumia unabii na manabii, lakini akaamua kuandika barua. Haleluya. Yaani Mungu anaandika barua. Kuanzia mwanzo Mungu alikuwa anazungumza na watu wake aidha moja kwa moja kama damu, au alikuwa anatumia manabii kwenda kuambia watu wake mambo ambayo Mungu anasema. Lakini anapofika hapa, Mungu anaamua kubadilisha mambo. Anaamua kuandikia barua. Anaamua kuandikia kanisa barua. Mambo ya unabii na manabii kando. Kwa sababu nini? Kwa sababu mwanadamu anapoanza kutumia kitu fulani vibaya, Mungu anabadilisha. Na sahi katika ulimwengu wa sahi, wanadamu wametumia unabii na manabii vibaya. They have misused prophecy. They are misusing prophets. Kwa hivyo Mungu anaamua kubadilisha mambo na anaanza kuandikia barua. Haleluya. Kwa vyovyote vile ambavyo Mungu atatumia, njia yoyote atakayotumia kuzungumza nawe ndiyo sawa. Haleluya. It is the best. Amue kuzungumza nawe kwa kuandikia barua, amue kuzungumza nawe kwa unabii, amue kuzungumza nawe kwa hisia, yoyote yale ambayo atajua atataka kuzungumza, hiyo ndiyo sawa. Haleluya. Kwa sababu kuna njia zimetumika vibaya. Sai unaweza kusikia nabii anasema nimeasiliana na Mungu kwa WhatsApp. Yaani yeye na Mungu wako kwa WhatsApp group moja. Haleluya. Na sasa nasi pia tunafanya nini? Tunaamini. Mungu mtumishi wetu huwa anazungumza na Mungu na WhatsApp group, au wanapigiana na Mungu simu. Haleluya. Na hivyo ndivyo watu wametumia karama iliyo bora zaidi vibaya. Mpaka sasa hii ukimwambia mtu Mungu amesema, anakuangalia mara mbili mbili. Kwa sababu ya vile ambavyo karama hizo zimetumika, hawaamini. Hata kama Mungu kweli amesema, watu wameanza kutoamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa la Sardi, Bwana akaamua kuliandikia barua. Na si hilo tu, kuliandikia barua makanisa saba, la Laodikia, Smirna na mengine mengi, yote saba. Lakini leo tunazungumzia kanisa mojawapo, nao ni Sardi. Sardi ilikuwa eneo A place, a city. Amen. Na kanisa likaitwa kanisa la huo mji. Vile Bwana anavyoita kanisa sio vile sisi tunavyoita kanisa. Majina ambayo Bwana hupatiana kanisa lake ni tofauti na vile tunavyoliita, kwa sababu jina lina umuhimu mkubwa mno. Iko tu kama jina yetu sisi. Jina lako linakutabiria, na kama ulimesi kwa kuita mtoto jina, basi umemkosea kiwango kikubwa. Ukaita mtoto shida, ukaita mtoto matatizo. Kwa hivyo kila wakati anapoitwa matatizo, matatizo inamwandama. Kila wakati anapoitwa shida, shida zinamwandama. Ndiposa Mungu akaamua watu waliokuwa na kusudi na lengo, yeye mwenyewe alikuwa analeta majina yake. Haleluya. Mariamu au Yusufu akaambiwa huyo mtoto ataitwa nani? Akaambiwa ataitwa Yesu. Zakaria akaambiwa huyu mtoto ataitwa nani? Kwa sababu jina lina muhimu mkubwa mno. Naye Mungu kuna vile anavyoitwa. Makanisa Biblia yameitwa kulingana na maeneo yako. Kanisa la Wakorintho, kanisa la Waefeso, kanisa la Thesalonike. Amen. Na kanisa linasaidia kwa, yani jina linasaidia kwa kiwango fulani ukuaji wa kanisa. Amen. Tuseme uite kanisa hili ni kanisa la Bamburi, kanisa la Mtopanga, kanisa la Kawangware. Haleluya. Kila mtu pale anajisikia kwenda pale kwa sababu ni kanisa lao. Amen. Hata wale wazee wetu wa imani, wazee ambao wametutangulia kwa imani katika nchi hii, walikuwa macho sana walipokuwa wanaita huduma zao au huduma ambazo Mungu amewapatia. Utasikia Redeemed Gospel Church. Na kweli unapolisikia lile jina lina mvuto fulani, kwamba ukitaka injili ya ukombozi unaenda pale. Waliita makanisa Deliverance Church. Unasikia jina lina mvuto fulani kwamba ukitaka ukombozi enda pale. Lakini makanisa yetu ya siku hizi, yani jina la kanisa ni sentensi nzima. Bwana asifiwe sana. Kanisa linaweza kuitwa The Amazing Grace Continuous Deliverance and Prophetic Power Packed Eye of God International Church Ministry. Hallelujah. Yani kitambo umalize kuita kanisa hata ukumbuki limeanzia wapi. Hallelujah. Mpaka wazee wetu ukimuuliza unashiriki kanisa gani, anakuangalia anasema sijui. Kwa sababu jina ni sentensi nzima, ati kwa sababu inasikika vizuri. Haleluya. Jina huwa linatabiri hii ni nini. Amen. Kwa hivyo unapo mess na kuita kanisa au kupatia jina kanisa, umemess na ukuaji wa kanisa kwa asilimia fulani. Amen. Lakini sisi tunazungumzia kanisa la wapi? La Sardi. Kwa hivyo kanisa hilo lilikuwa na jina la kuwa hai, lakini limekufa. Bwana asifiwe sana. Simwambie tu mwenzako usiwe na jina la kuwa hai na wewe umekufa. Kanisa si jengo. Kanisa ni watu. Tukisema kwamba kanisa la Well of Resurrection, hatumaanishi jengo hili, tunamaanisha wewe. Haleluya. Kwa hivyo wewe pengine ndio una jina la kuwa hai na umekufa.
Yaani kanisa limekuwa limekufa kwa vitu viwili, kwa utakatifu na kwa huduma. Hizo sehemu ikiwa umekufa kwa utakatifu na kwa huduma, basi utabaki una jina la kuwa hai nao umekufa. Na ndiyo taswira au picha halisi ya kanisa la Kristo sahihi. Unapoona vile tunavyozungumza kama watumishi wa Mungu, unapoona vile tumevaa, unapoona vile tunatembea, vile tunatenda katika hadhara, in public, utasema this is the true man of God, utasema this is the true woman of God. Lakini mambo ambayo tunayofanya kwa siri, yani ni mabaya kuliko shetani mwenyewe. Haleluya! Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo yanayoonekana nje inapatia watu kukuita woman of God, man of God, mtumishi wa Mungu, lakini kama wangejua unayofanya kwa siri, hata hawangekuita vile. Bwana asifiwe sana. Kukawa msichana mmoja ambaye alikuwa ni among leaders, viongozi katika vijana, na kijana kiongozi wao wakaanza kuwa na uhusiano wa siri. Siku moja wakatoka ushirika, wakapitia kwa kijana, wakajipeleka Canaan. Haleluya! Nilikuwa nazungumzia wiki jana kwenda Canaan, yaani unajipeleka, hungojei baba akakusindikiza Canaan. Kwa hivyo wao wakajipeleka Canaan. Walipomaliza kurudi kutoka Canaan, yeye msichana akaenda kwake, njiani akapatikana na ajali, akafa on spot. Haleluya! Lakini wakati kidogo baadaye kijana yule akapata simu kwamba fulani amekufa. Akasema si tumekuwa naye kanisani, hasemi tumekuwa naye nyumbani, si tumekuwa naye kanisani, saa hii nini imetendeka? Naye akaenda mpaka kwa kina msichana, akapata majirani yale wanaozungumzia, yani ni msichana huyu alikuwa mzuri, kama kuna mtu ameenda mbinguni ni huyu. Vile wanavyozungumzia tabia zake, mienendo yake pale kwa ploti, pale anakokaa, vile alikuwa anawashuhudia, vile alikuwa anawaombea, huyu ameenda mbinguni huyu. Kijana wenyewe yuko pale nyuma anaangalia, anasikiza, anatingiza kichwa, anajua huyu hajafika mbinguni, pengine karibu na mbinguni, lakini mbinguni kwenyewe huyu haendi. Haleluya! Kwa sababu anajua kile ambacho huwa anafanya. Yaani wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo kwa kanisa la Kristo sasa. Wengi tuna majina kuwa hai, wengi tunaitwa majina mazito mazito, tunaitwa the prophet of the mighty God, tunaitwa archbishop, tunaitwa pastor, unaitwa evangelist. Na kweli ukisimama heshima unapewa, na ukianza kumtumikia Mungu kweli wanaona kisa na maana. Mungu anapokupatia karama haondoi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. When God gives, he does not take. Kwa hivyo Ayubu alisema vibaya. Ndiposa huwa anasema kwamba si maandiko yote katika Biblia ambayo ni correct. Bwana asifiwe sana. Maandiko ambayo Yesu alisema, hiyo ni 100% correct au sawa au true. Maandiko yote ambayo Mungu alizungumza ni sawa 100%. Maandiko ambayo Roho Mtakatifu alizungumza ni sawa 100%, lakini maandiko ya watu wengine walikuwa wanazungumza kwa hisia, na chochote unachozungumzia kwa hisia huenda kikaonekana kiko sawa, lakini si sawa. Ayubu akasemaje?
Nilitoka tumboni mama yangu nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. Mungu alinipa, Mungu amechukua, jina lake litukuzwe. Haleluya. Hata kwa matanga huwa tunayatumia. Je, ni ukweli Mungu hupeana na Mungu huchukua? Mungu hupeana na hachukui. Anayechukua ni mmoja, aliyekuja kuiba, kuua na kuharibu. Huyo ndiye anayechukua. Hata katika maisha ya Ayubu, nani alichukua mali yake? Ni shetani, si Mungu. Mungu akikupa hawezi kuchukua. Ndiposa katika Ayubu 42 kuanzia tu hapo mwanzo anasema ya kwamba nilizungumza nisichokielewa, nilikusikia tu kwa masikio, sasa nimekuona kwa macho, nami natubu kwa majivu na mavumbi. Haleluya. Kwa hivyo mojawapo alilokuwa anazungumza asilolijua ni hili kwamba Mungu alipeana, Mungu amechukua. Bwana asifiwe sana. Mungu hupeana karama, Mungu hachukui. Haleluya. Kwa hivyo hata kama wewe uko hai, yani una jina la kuwa hai na umekufa, kama alikupatia karama ya uhubiri, utaendelea kuhubiri. Kama ulipewa karama ya uimbaji, utaendelea kuimba, lakini ulikufa tayari. Kama ulipewa karama ya unabii, utaendelea kutabiri na ulikufa tayari. Lakini kitu tu ya kwamba channel ndio zimebadilika. Ya kwanza ilikuwa channel ya Mungu, hii ingine inaweza kuwa channel ya shetani, ndio inatabiri. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akipeana hachukui. Haleluya. Kwa hivyo tunavyotumikia Mungu, watu wanaweza kusema that is a man of God, that is a woman of God. Lakini akija unayofanya kwa siri, jamani, una jina la kuwa hai na umekufa. Lakini najua kwamba nazungumza na watu ambao wana majina yaliyo hai na wenyewe wako hai. So jipigie tu makofi. Haleluya. Mungu alikuita kufanya nini? Je, unafanya kile ambacho Mungu alikuita kufanya? Kama uliitwa kuhubiri, je, unahubiri? Kama hufanyi kile ambacho uliitwa kufanya, basi ulikufa. Una jina la kuwa hai na wewe umekufa. Mambo yamebadilika sana. Kanisa la kwanza watu walikuwa na njaa ya mioyo, to win souls to God. Lakini saa hii tuna njaa ya pesa. Msaidie mwenzako, jirani yako, mwangalie tu. Haleluya. Nasema kanisa la kwanza lilikuwa na njaa ya mioyo, kwenda kuhubiri. Ndio posa napata kwamba kwa siku moja Petero anahubiri, watu 3,000 wanaokoka. Unapata Paulo anaingia mahali anahubiri, watu wengi wanakuja kwa Kristo. Anatembea kutoka hapa na pale, anapanda makanisa, kwa sababu huo ndio mwito wake, na kweli Bwana anatenda naye. Lakini sasa tuna njaa ya pesa. Tunachozungumzia ni pesa. Madhabahuni injili inayohubiriwa ni pesa. Haleluya. Si mbaya, lakini je, uliitiwa hiyo? Kama hufanyi kile ambacho umeitiwa, basi una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza kinachoua kanisa ni kuupenda ulimwengu. Kupenda ulimwengu wa sasa. Vile unavyopenda ulimwengu ndivyo upendo wa Kristo unashuka. Tusome tu 2 Timothy chapter 4 verse 10. Hallelujah. 2 Timothy chapter 4 verse 10 inasema kwamba maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kristo amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia, maana Dema ameniacha, akishaupenda ulimwengu wa sasa. Hata siku zile za kina Paulo, watumishi waliokuwa nao wengine walipenda ulimwengu wa sasa, afadhali wao, lakini sisi tumependa sana. Amen. Na ukishapenda ulimwengu wa sasa, mambo yanaanza kubadilika. Kile utakachozungumzia ni ulimwengu wa sasa. Kile utakachotenda kinaashiria ulimwengu wa sasa. Haleluya. Kwa sababu kilicho moyoni kinywa hunena. Angalia mtu kila anachonena, kila anachotenda, hata una haja kumwomba Mungu ni nini kiko ndani yake, kwa sababu kitadhihirika chenyewe. Tumependa ulimwengu wa sasa mno. Kupenda utavaa vipi, kupenda utakaa nyumba ipi. Kila mtu anataka kukaa nyumba kifahari, kila mtu anataka kuendesha gari. Yaani yale ambao mataifa wanataka, watu wa Mungu sisi nasi pia tunaing'ang'ania na tuna lazima. Si kwamba Mungu hapeani, si kwamba Mungu anafurahia watu wake wakiwa maskini. No, Mungu hafurahii umaskini. Mungu anataka watu wawe navyo, lakini wavitafuta kivipi? Hilo ndio swali. Jinsi unavyotafuta ndio itafanya ufe na uko hai. Bwana asifiwe sana. Abraham hakuwahi kuomba barikiwe. Isaka hakuwahi kuomba barikiwe. Lakini uhusiano wao na Mungu uliwapatia mali. Amen. Kitu ambacho tunasema na Abrahamu akafika mahali hapa na akamjengea Mungu madhabahu na akamwabudu Mungu. Haleluya. Nazo mali zinaingia. Kwa hivyo Mungu hafurahii umaskini. Anataka watu wake wabarikiwe, lakini watafuta vipi? Ni nini unachokiweka kipaumbele? Je, ni Kristo, ni mwito au ni mali? Hapa sasa ndio Paulo Timotheo anasema, au Paulo kwa Timotheo anasema kupenda pesa ndio mwanzo wa maovu yote. Pesa tutapewa, kwa sababu Biblia inasema angalia ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu wao anawapa chakula. Anasema angalia hata Suleimani hakuwa na mavazi kama maua ya kondeni, hayasokoti, hayafanyi nini, lakini huvishwa vizuri kuliko mtu yote. Je, nyinyi si ni bora kuliko maua ya kondeni? Na ikiwa Mungu anavisha maua ya kondeni, hawezi kutuvisha sisi? Na ikiwa Mungu huyu anajali ndege wa angani, hawezi kujali watu wake? Lakini je, kile alichotuita kufanya twakifanya au twapatia kipaumbele mambo mengine? Kwa sababu ambia mtu sahihi, twende tuhubiri injili ya mlango kwa mlango, hata kwambia sina nafasi, mpendwa mtu wa Mungu, sina nafasi. Lakini mwambie Mama Zamzam yuko mahali fulani anapeana pesa za ngafu. Haleluya. Na kuambia kila mtu atakuwa na nafasi. Sasa hapo ndio Mungu huanza kukuangalia unapenda nini sana. Amen. Kwa nini unapenda pesa? Mama Samson akija kupeana pesa za ngafu, kila mtu mbio huko. Lakini tukisema twende injili ya mlango kwa mlango, mpendwa, sina nafasi. Mungu anaona. Haleluya. Na hiyo inasababisha unakuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Angalia mambo ambayo vile yanavyoenda.
Ndiyo, kila mtu anataka kufanikiwa, na ukitaka kufanikiwa, injili iko ya ufanisi. Amen. Lakini hii injili ya ufanisi inatufanya tufanikiwe dunia hii, lakini haitufanyi kwenda kwa Mungu. Lililo la muhimu ni lini? Je, kwenda kwa Baba siku moja kupokelewa na Kristo, au kufanikiwa katika maisha haya na mwishowe ubaki hapa? Amen. Ndiposa unapata kwamba injili za saa hii ni vile utakavyofanikiwa katika dunia hii. Malaki sura ya 3 mstari wa 10, 3:10. Leteni zaka kamili katika ghala ili kiwemo chakula, na mnijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitafungua madirisha mbinguni niwamwagie baraka kiwango cha kujaa na kumwaika. Na kila mtu anasikia vizuri, na kila mtu anafanya hivyo kwa sababu anataka kumwagiwa baraka za kujaa na kumwaika. It is true but not very true. Hallelujah. Nasema ni ukweli, lakini si ukweli kabisa kabisa. Lakini kuna kitu ambacho ni ukweli 100%. Na Yesu alikisema, na wewe unajua imeandikwa wapi. Inasema ya kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Hiyo ni 100% ukweli. Sisi tunataka shortcuts, lakini mbingu haina shortcut. Je, unataka kuzidishiwa kila kitu unachotaka? Abrahamu alizidishiwa, Isaka alizidishiwa, hata pasipo kuomba. Alichofanya, alitafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine akazidishiwa. Dhahabu alikuwa nazo nyingi, fedha alikuwa nazo, ng'ombe yani mifugo, watumishi. Kama siku hizi angeitwa sonko. Na kinachomfanikisha ni nini? Alitafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Sisi tunataka shortcut. Yaani utoe zaka, utoe sadaka, upande mbegu, alafu kesho yake ubarikiwe. Hiyo ni shortcut. Amen. Yaani ulale wewe ni maskini, kesho wewe ni tajiri. Inaweza kutendeka na haiwezi kutendeka. Hiyo ni shortcut. Hata wale waliolala maskini au kulikucha kukawa wakiwa maskini, kulikucha wakiwa matajiri, angalia walipanda nini. Yusufu akiwa mmoja wao. Ukitaka uwe kama yao yeye, siku moja tu vap na maisha yako yamebadilika. Kubali ndugu zako watake kuua, kubali utupwe ndani ya shimo, na hautupwi kwamba utaondolewa, unatupwa ukufie huko. Ni kwa bahati tu nzuri Mungu wako, watu wengine wapite waseme huyu tumpige sel, wamuondoe wakuuze. Kubali kuuzwa. Haleluya. Kubali waandikwe kazi mahali, mama mwenye nyumba kujaribu au baba mwenye nyumba kujaribu, na useme hata kama deal inaonekana nzuri, hii si yangu. Kubali iwe hivyo. Ukitaka ulale maskini, asubuhi ni tajiri. Kubali upelekwe shimo la tewa gerezani, umalize huko miaka 2. Bwana asifiwe sana. Tunataka the end product, hatutaki process. Haleluya. Hata huyo aliyefanikiwa kwa siku moja alipitia process ambayo ukipewa wewe hutakubali, utasema wacha ikae. Everything has a process. Tusitake mambo shortcut. Amen. Ndiposa wakati mwingine hata tukimtolea Bwana kwa uaminifu, tutoe zaka kwa uaminifu, tutoe sala kwa uaminifu, hubarikiwi mara moja, kwa sababu it is a process. Ndiposa siku ile utabarikiwa, utatunza kile ambacho Mungu amekupa, kwa sababu kilikuja kwa machozi. Amen.
Watu wanaoipata kwa haraka haraka huwa havitunzi. Na kwa miaka ambayo nimemtumikia Mungu, mtu ambaye anakuja unamwombea papo na anapokea papo, huwa anaenda na harudi tena. Haleluya. Lakini mtu ambaye umemuombea kwa muda ndiposa Mungu akamtendea, huyo mtu huwa anadumu kwa sababu amepitishiwa process. Haleluya. Wacha tukubali kulelewa na Mungu. Wacha tukubali kufanya yale ambayo Mungu anatuambia tufanye. Wacha tukubali mwito wetu. Fanya kile ambacho Mungu alikuita kukifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu usipofanya, wewe una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Yani you are living dead, a moving corpse. Hallelujah. Na hayo si mapenzi ya Mungu. Simguse tu mwenzako mwambie, are you still living or you died last year? Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini kanisa la Sardi linatiwa moyo kukesha, wakiimarisha vile vilivyo karibu na kufa. Nasema kwa hivyo kesheni, muimarishe kile kilicho karibu na kufa. Mungu wetu siku zote ana options. Hatawahi kukuhukumu akose kupatia njia ya kutokea. Hatawahi kuambia wewe una makosa na akose kuambia jinsi ya kutoka katika hiyo makosa, kwa sababu huyu ni baba na anapenda wanawe. Hata kama umekufa au vitu viko karibu kufa, anasema kesha ukiimarisha kile ambacho kilicho karibu na kufa. Yani hataki vife kabisa, anataka ifufuke. Na nini kitakachofufua? Kukesha na kuomba. Haleluya. Kutambua hali yako, kutambua umekosea wapi. Anasema kumbuka ni wapi, ni yapi ulivyosikia. Wacha turudie pale mahali. Bwana asifiwe sana. Kumbuka sura ya 3 mstari wa 3 nasema, basi kumbuka jinsi uliopokea na jinsi uliosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala huitaijua saa nitakayokuja kwako. Bwana asifiwe sana. Kitu tu ni kukumbuka jinsi uliopokea na jinsi ulivyosikia. Tumesikia mengi, tumehubiriwa miaka hii yote. Kila Jumapili unasikia, katikati ya wiki unasikia, kwa televisheni yako unasikia, kwa simu yako kama unapenda kuangalia injili iko unasikia. Lakini je, unakumbuka unavyosikia na unavyoambiwa? Anasema tu siri ya kufufua kilichokufa ni kukumbuka unavyosikia. Haleluya. Ulivyoambiwa kumbuka tu, na utende hayo, na utubu, na ukeshe, ukiimarisha kila ambacho kiko karibu kufa. Bwana asifiwe sana. Sasa kisungumkuti iko hapo kwa kukesha. Tunaambiwa kesheni ukiomba, lakini sisi tunataka kukesha tukiimba. Tunataka kukesha tukisikia wasanii, kwa sababu hizo ndio kesha siku hizi. Uende kwa kesha kwanza usikie neno karibu one full hour neno, alafu muingie kwa maombi dakika 13, alafu mkae muanze kusikia wasanii. Wamekaribisha wasanii karibu 15, kila msanii anaingia anatoka na mnapiga makofi. Mnakesha. Haleluya. Je, hiyo ni kesha?
Biblia inasema kesheni mkiomba. Inataka mkiingia kwa kesha, maombi ichukue 75%. Vitu vingine vichukue 25%. Inataka tukiingia kwa kesha iwe saa 4 tusikie tu neno kidogo la utangulizi linalotuandaa kwa maombi, na tuanze maombi non-stop mpaka saa 7. Hey. Naye utaambia mtu namna hiyo, watu wakiomba hivyo hawarudi kesha inayofuata. Haleluya. Kesha inayofuata hawarudi. Aliongoza maombi alituchosha kutuombeza masaa yote, ni kama Mungu asikii. Nimesema kesheni mkiomba. Bwana asifiwe sana. Ukimaliza saa 7 inataka msikie neno kama nusu saa, alafu muingie kwa maombi tena. Amen. Hapo ndio huwa naona mtu anakuangalia hivi, anakuangalia ukiongoza maombi ni kama atakupiga risasi. Yaani una mmembo. Lakini tufanye nini? Hiyo ndio inaweza kufufua vilivyo karibu kufa. Hiyo ndio maombi ambayo inaweza kufanya mambo yote yaliyokufa ndani yako yafufuke. Kwa sababu ulichangia kufa, lazima uchangie kufufua. Mungu hataki ubaki mfu. Mungu anataka ufanye nini? Ufufuke. Na huwezi kufufuka kwa maombi ya dakika 15 na unakaa na unaanza kusikiza wasanii na kuambia utaenda kesha na kufa kwako urudi nako. Lakini kweli ukiamua kwamba kesha hii lazima vilivyokufa ndani yangu vifufuke, vitafufuka. Bwana asifiwe sana. Ni maamuzi yako, nakwambia vitafufuka. Tunayo wiki hii, tunayo. Haleluya. Njooni tukeshe tukiomba. Bwana asifiwe sana. Ili vilivyokufa vifufuke. Ndivyo maandiko inavyotuambia kwamba basi kumbuka jinsi uliopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Kwa nini Mungu anazungumzia kukesha sana? Mambo mengi yanayotuua kama si yale tuliyoshiriki wenyewe yalitendeka usiku. Mambo mengi yanayotuvuta chini yalitendwa usiku. Na ni rahisi sana kuvunja kitu kwa wakati ule ambako kilitendekea. Amen. Kama unataka kuangamiza kazi za uchawi, ni maombi ya usiku. Kama unataka kukombolewa na jambo ambalo lilogumu sana, ni mambo ya usiku, maombi ya usiku. Ndiposa Biblia hasa Agano la Jipya limejaa kesheni mkiomba. Lakini kama una njia yako ya kufanya, we ifanye, we lala, utafunguliwa tu. Amen. Pengine una njia ingine ambayo si ile ambayo Kristo amesema. Basi wewe tulia, ulale yako yote, mambo itatendeka kwa imani kama itatendeka. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kuna mwito kwa ajili ya restoration. Kuna vitu vimesalia viko karibu kufa, na siri ni maombi, kukesha na kuomba, kufunga na kuomba. Mungu aliye na uwezo wa kufufua waliokufa ana uwezo wa kufufua kitu ambacho kiko karibu na kufa. Amen. Hata kama si cha kiroho, kuna vya kimwili vilivyo karibu na kufa. Unaweza kuwa unatembea hivi, lakini figo yako iko karibu kufa. Amen. Unaweza kuwa unatembea hivi, ni kumbe uko karibu kupigwa na stroke na hujui. Unaweza kuwa una afya yako tele, lakini kumbe uko karibu kupigwa na ugonjwa wa moyo.
Kinachoweza kukuokoa ni kukesha ukiomba, kufunga ukiomba, kumtafuta Mungu, kwa sababu yaliyo sirini ni mengi na hatuyajui. Haleluya. Mungu ana suluhisho la kila kitu. Kumbuka mambo vile ulivyopokea, at remember what you have received and heard, hold it fast and repent, or else nasema nitakuja kama mwizi. Haleluya. Mwizi siku zote haambii yule ambaye anaenda kuibia kwamba nitakuja. Anakuja kwa ghafla bila kutangaza. Na kuna mambo ambayo yanapangwa kuja kwa ghafla pasipo sisi kutambua. Amen. Lakini katika kanisa la Sardi inasema, bali hapo kwa kanisa la Sardi kuna wachache ambao hawajachafua mavazi yao. Simpigie Kristo makofi. Hata kanisa lichafuke vipi, kuna wachache wameamua kutojichafua. Hata watumishi wa Mungu watende nini, kuna wachache wameamua kuishi maisha safi. Haleluya. Hata vijana wajichafue, kuna vijana wameamua hawatachafua na wanaishi maisha ya kupendeza Mungu. Anasema kuna wachache katika Sardi ambao hawajachafua mavazi yao. Naomba wachache hao, wewe uwe mmoja wao. Naomba kwa hao wachache, nasema uwe mmoja wao. Na nasema kwamba nao watavaa mavazi meupe na watatembea pamoja nami. Nataka kumtembea pamoja na Kristo. Nataka kula naye, kunywa naye, na najua kwamba ni tumaini lako pia kutembea pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Wajua kwamba dhambi iliyomwangusha mtu fulani, mwingine aliishinda. Amen. Nasema ile dhambi iliyokuangusha kuna mwingine alishinda. Na kuna ile dhambi uliyoishinda kuna mwingine ilimwangusha. Bwana asifiwe sana. Na yote ni maamuzi ya mtu. Hakuna mtu ambaye shetani huwa anamshika kwa nguvu na anamuinulia kisu, nasema usipofanya na kudunga kisu. Never. Kitu ambacho anafanya na kuonyesha, anakufanyia window shopping. Mwenyewe uone, utamani, ufanye. Lakini shetani halazimishi watu kufanya vitu fulani. Kwa hivyo kama ulishindwa, kuna mwingine alishinda. Na kama ulishinda, kuna mwingine alishindwa. Na yote inatokana na maamuzi ya mtu binafsi. Kusimama kwako ni maamuzi yako. Kuanguka kwako ni maamuzi yako. Kuchafua nguo zako ni maamuzi yako. Kuziweka safi ni maamuzi yako. Haleluya. Kwenda mbinguni ni maamuzi ya mtu. Kuamua kwenda jehanamu pia ni maamuzi ya mtu. Haleluya. Mungu hakulazimishi, shetani hakulazimishi. Ni maamuzi yako. Amen. Lakini anasema usipotubu. Kwa hivyo anatupatia an option kwamba tutubu. Kwamba usipotubu atakuja kama mwizi. Kwa hivyo mpendwa, situtubu. Sisemi kwamba mimi ndiyo mtakatifu kuliko wote. Hata mimi napigana usiku na mchana. Hata mimi najaribiwa. In fact, majaribu yangu yanashinda yenu. Yangu ni makali mno kwa kiwango changu. Haleluya. Lakini najua consequences kwamba nikifanya hivi, hii inaningojea. Haleluya. Na huko sikutaki. Nilipelekwa huko kwa maono siku moja, huko siendi. Na nakuomba uamue nawe kwamba huko kwingine usiende, twende mbinguni. Kuna wachache ambao hawajachafua mavazi yao katika Sardi. Na nazungumza na wachache hao.
Najua wachache hao ndio wananisikiza leo, ambao hawajachafua mavazi yao katika Sardi. Haleluya. Unasema na sitafuta majina yao katika kitabu cha uzima, lakini nitawakiri mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Sijamani uwe mmoja wao ambao jina lako halitafutwa katika kitabu cha uzima. Kufutwa inamaanisha kwamba lilikuwa limeandikwa. Na sisi sote tulipomkiri Kristo, majina yetu yaliandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini inachukua maamuzi yako, either jina lile libaki pale kwa kitabu cha uzima au lifutwe. Amen. Kila mtu amepewa nafasi, lakini ng'ang'ana jina lako lisifutwe katika kitabu cha uzima. Naye siku moja akukiri, he acknowledge you mbele za Baba yake na mbele za malaika kwamba anakujua. Amen. Amwambie baba yake kwamba huyu namjua, huyu alisimama nami, huyu alitangaza neno langu, huyu aliambia watu wangu makosa yao, huyu alisababisha wengi wakatoka dhambini wakaingia uzimani, huyu namjua. Haleluya. Jamani, iwe wewe ambayo Kristo atasimama mbele za baba yake aseme huyu namjua. Haleluya. Maamuzi ni yetu. Nataka tu leo tuingie kumwambia Bwana tusamee kwa yale ambayo tumetenda. Tumepitia mambo mengi katika siri, na nataka tumwambie Bwana tusamee. Wewe mwenyewe unajijua vizuri sana na mimi najua. Haleluya. Na aliye na sikio nasikia yale ambayo Roho ameambia makanisa. Bwana awabariki sana.